Mahakamani ambapo chama cha Rastafari humu nchini pamoja na Mwendwa Wambua almaarufu Ras Prophet wamewasilisha rufaa mahakamani kutaka matumizi ya bangi au marijuana humu nchini yahalalishwe. Chama hicho kinakosoa sehemu ya tatu ya sheria kuhusu mihadarati ambayo imeharamisha matumizi ya bangi, kikisema ni ukiukaji wa haki zao za kuabudu na kutumia bidhaa hiyo kwa sababu za kiimani.
Let's just converge here because of this, the sun.
Wakiwa wamevalia vilemba vya kupendeza na mavazi mengine ya kuashiria imani yao,
Haile Selassie the First.
wanachama wa kundi la Rastafari pamoja na Mwendwa Wambua almaarufu Ras Prophet walifika kwenye mahakama ya Milimani kuwasilisha rufaa yao. Kupitia wakili wao Shadrack Wambui, wanachama wa chama cha Rastafari walifika mahakamani kulalamikia kile walichotaja kuwa ukiukaji wa haki zao.
Members of the Rastafari Society of Kenya or persons professing the Rastafari faith be exempted from criminal liability for their private growth, use of marijuana or cannabis. The use goes to the extent of the smoking, the eating, the drinking, the use or the burning of incense, or the bathing with marijuana.
Wanasema matumizi ya bangi au marijuana ambayo kwao ni sawa na sakramenti wanayotumia Wakristo yanawaunganisha na muumba wao. Wanasema sheria dhidi ya matumizi ya bangi ya mwaka 1994 ina ukatili na inawabagua watu wa imani ya Rastafari, ilhali katiba inatoa hifadhi kwa makundi yaliyotelekezwa likiwemo lile la Rastafari.
Under the Bill of Rights, 31 article allows every Kenyan to enjoy the rights that is entitled within the Constitution.
Their right to religion and their right to associate together in worship and in their submission to God, the Almighty Creator, as they take the sacrament, which is the holy herb, cannabis, as the law will refer to it, marijuana, kushungpeng, vela, and many other names that will refer to it.
Aidha, wanadai maafisa wa polisi wanyanyasa, kuwatisha na kuwakamata wenzao ambao wanapanda au kutumia bangi faraghani kwa sababu za kiimani.
There should be more emphasis towards research and also towards allowing the Rastafari to take the forefront of advising even the country.
And therefore, it is our expectation as members of Sheria Mtaani that moving forward, the court will breathe life to the private rights or the private rights of these members of the Rastafari Society of Kenya.
Children rights are them human rights. Children rights.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi.